Tumekuwa na bingi vya kusema, lakini sasa acha tuanalyser meeting yenye M23 inafanya Mubirere mu quartier Mapendo. Banasema bako natafuta basoda, donc population ipatie M23 batu bende bajiunge kujeshi. Lakini byenye Willy Ngoma anasema njo vitu vinashangaza, sababu njo binye yeko na répéter kila siku. Anasema kama muko nawaza kama tutatoka hapa Goma, munajidanganya, sababu Katare hatukusikilizana habari ya kutoka Katare, tulisikilizana habari bo batarudia 5 km nyuma kutoka ku ligne ya front na sie tutarudia 5 km nyuma kutoka ku ligne ya front. Sasa kitu kenye mimi niko najiuliza njo hiki: batarudia 5 km nyuma kutoka ku ligne ya front ni sawa, njo batacréer kama zone tampon, sawa gisi ye Willy Ngoma na bengine bako nasema ku M23. Sasa nauliza hivi, kule kwa mfano kule mapori kuma chefferie de Bwito kule kwenye batu biko nakufa sana, seni ba FDLR nyo biko na baua, kama banarudia nyuma ku 5 km na bale bazalendo biko kule banarudia ku 5 km, njo nini itafanyika sasa kule mpori? Njo kitu tuko najiuliza, nini itafanyika après kurudia 5 km nyuma? Na tuko nasema kama M23 bako na problème ya communication, sababu bienye bako amo hawapende kufungulia population ijue ni nini normalement njo yenye bako amo. Ni kusemaga tu, oh, kama muko na waza tutarudia, tutatoka Goma na Bukavu, munajidanganya, munalota ndoto. Mbo ile jusque là ataka biko nasema, oh, pouvoir yetu ni pouvoir ya raia, ile yote kingali tu ni intimidation. Tunakosa kama abenzetu banakosa njo équipe moya ya communication yenye batatengeneza communication ya mzuri, bakwe kucommuniquer population kama sie tunakwaka mubitu fulani, comme ça batu bayue kama bitu fulani njo aba batu biko amo. Banasema, oh, sie tulibasaidia kufungula baprisonnier, mais ukiangalia Goma hakuna baprisonnier benyewe M23 ilisaidia kufungula. Ba FARDC benyewe balikuwa mu aéroport, balikuwa njo mu MONUSCO, balikimbiliaka MONUSCO. Sasa MONUSCO iko communauté internationale, sababu njo banareprésenter communauté internationale ndani ya Congo, ni abo njo balipana ordre ku M23, e bwana, mtu achie njia wazi, sababu Croix Rouge inakuya kubeba aba batu ni ba mingi, faut baende kule ku gouvernement kwenye batawapatia chakula na tuseme na kila kitu. Njo Croix Rouge ikakuya ikababeba bakaenda. Banasema, oh, sie bazungu balikuwa hapa kama barumene kama barise, sie tumebafungula banaenda kwabo. Sasa Tshisekedi na gouvernement yake abapende kufungula baprisonnier yetu. Si munaona tuko nabaambia kama Tshisekedi ni mtu mubaya. Kwa nini bo habapende kufungula baprisonnier yetu na sie tulishasaidia kufungula baprisonnier benye tulikuwa nao hapa? Njo pale kwenye kitandawili kiko. Eske M23 iko na baprisonnier ba FARDC benye bali bafungula? Bale kidogo benye bo bali bakamataka, si njo bali babebaka bakabatia ndani ya magari bakababeba kubusoda, bakababeba Rumangabo? Eske uko mtu mwenye bo balikuwa naye bakafungula? Unaona kama sometime byenye bako nasema binakuwa population wakati ingine iko nawaza kama biko tunacheza na esprit wala psychologie ya population. Willy Ngoma anasema kama Tshisekedi ole anégocier na sie iko naenda kuuza maarmes, anasema atauza maarmes ya mingi sana ya nguvu yenyewe ataka kutupiga. Nini yenye si hatuyaonaka? Arme gani yenyewe atauza yenye si hatuyaonaka? Tutainyang'anya na ile arme yenye iko nauza, sawa gisi tulinyang'anya maarmes hapa Goma. Hapa Goma alituachia maarmes mingi, mwacha anunue maarmes zenye tutamunyang'anya kesho, na zile zile maarmes njo tutampiga nazo. Njo Willy Ngoma anasema. Sasa hapa pia banatia batu mu confusion. Nawaza hapa sasa hivi siku kidogo zinapita, tulionaka président wa Rwanda iko nasema kama ni armée ya Rwanda njo ilipigana na Congo. Nawaza kila mtu aliona video. Alikuwa naambia batu yake akasema kama njo vile wakati tuliingia Goma na Bukavu, vyenye tulikuta pale ni vya nguvu, donc tulikuta vitu vya mingi vyenyewe. Vita haikukuwa vita ya AFC M23, ilikuwa njo vita ya Rwanda, ilikuwa njo vita ya kupigana na Rwanda. Si njo Président Kagame alisema, video ziko. Sasa entre Willy Ngoma na Président wa Rwanda, bia wapi njo tutabisikia? Rwanda ilipatikana États-Unis d'Amérique kwenda kusigner ma accord de paix. Kama abangekuwa nafanya vita Mkongo, mimi nawaza abangepatikana États-Unis d'Amérique kwenda kusigner accord de paix. Sasa hivi juzi kama jana hapa Assemblée nationale yabo kwa mara ya kwanza ba parlementaire ya Rwanda bana parapher wala kukubali kama tuko tayari kuchangia amani irudie entre Congo na Rwanda, sababu Rwanda imekuwa nafanya vita ku Congo. Nawaza siku zinapita après ministre wa affaires étrangères wa Rwanda kutoka États-Unis d'Amérique kwenye alienda kusigner zile accord de paix, muliona gisi kulingiaka confusion ba sénateur na ba parlementaire, tuseme ba député ya Rwanda, bamoya bamoya banaanza kujiuliza, bakaanza kusema kama mwe mulisema hamufanyake vita Rwanda, hakuna hata siku moja tulishapata délégation ya gouvernement inakuya hapa mu Assemblée nationale kusema kama muko nafanya vita Congo. Mbone munapatikana États-Unis d'Amérique kwenda kusigner accord de paix? Amuone kama hapa munatuingiza mu confusion. Wakati munasigner accord de paix, si munakubali kama vita nyenjo muko nafanya vita ku Congo, na munakubali kama mauaji yenye napita ndani ya Congo nyie benye muko nafanya vita njoo mutabeba charge. Kila mtu alionaka. Hii ni kitu ya pili yenyewe ba M23 habapende kuambia batu ukweli. Kulikuwa kaka mwenye banaita Ali Musagala mu quartier Mapendo hapa, naye anasema kama vraiment Katare tuko naongea tu juu ya uongozi mubaya ikuwe changer, lakini haiko juu ya kutoka. Njo Ali Musagala anasema, lakini tunahitaji mtupatie basoda, bale basoda njo benye tutapigana tumfukuze Tshisekedi. Tunahitaji tukitoka hapa leo mtupatie hata compagnie mzima, hata vile donc compagnie hata brigade mzima tueneze, mtupatie batu baende kubusoda. Na hii nayo ni problème jusque là habayambia batu bako munini. Communauté internationale iko natuambia kabisa kama 12,000 soda rwandais ya RDF bako ndani ya Congo. Sasa wakati bako naambia batu baende kubusoda, kisha hakuna communiqué ya maana à part intimidation yenye bako napana ndani ya Congo. Selo we uko nawaza kama population ya Congo hii itaitika tu kwenda tu kukisoda wakati banayo kisoda ke tuko naenda hako ni kisoda ya kwenda kuservir Rwanda? Mtoto wa Congo anaenda kuingia mkisoda ya kuservir Rwanda. Uko sire kwa hii maneno yenye biko nasema hakuna communication ya maana, bako tu na intimider batu mukuye mukisoda kukamata batu kwa kinguvu kusidi Kivu na Bukavu, kutumeona Manyangezi partout ni kukamata watu kwa kinguvu. Jana wamekamata batu Ishasha ba mingi sana, bana baita kumitingi, après kubaita kumitingi njo bana bakamata pale, bana bazibia pale, habatatoka na bana babeba mpaka chanzo kama chanzo, banaenda kuingia ku formation ya kisoda kwa kinguvu. Sasa habaambie batu ni nini njo yenye bako amo. Huku Rwanda iko na revendiquer kila siku banahitaji Nord Kivu na Sud Kivu. Communauté internationale kila siku unasema 12,000 soda ya Rwanda iko ndani ya Congo. Même Trump ye peke anasema basoda ya Rwanda bako ndani ya Congo lazima batoke. Kisha habana communication moya ya maana ya kuambia population bwana, siye problème yetu ni hii na hii na hii na hii, hakuna. Ni ma intimidation tu. Oh, hatutatoka, hatutatoka, hatutatoka kila siku. Après kusema hatutatoka, nyie muko nawaza kama tutatoka. Il faut tubambie ukweli, mupende musipende, hatutatoka. Kisha unaambia mtu vraiment mukuye twende mubusoda. Est-ce que ile ni communication? Est-ce que ile ni kitu kenye kita mu convaincre huyu population mwenye ko namwambia aende mubusoda akuitikie? Siko nayua kabisa na hii mateso yenyewe bako napitisha batu, anayua kabisa aba ni basoda ya Rwanda. Juu kama ingekuwa ni bakongomani, hata kama bangekuwa na roho mbaya habangekuwa natupitisha mwa hii madega, donc hii mateso ya hivi. Kwa kuwa haiko bandugu yetu, ndio maana bako natupitisha mwa hii mateso ya hivi. Kisha ale unamwambia ule population mukue hapa, mukue hapa, vraiment mtupatie batu volontairement tuende kufanya busoda. Unaona kama bitakuwa nguvu sana kubaelewa. Acha nikukwambie question zenye kaka moya anauliza. Hizi question ni question kama tatu ine hivi zinakosa jibu.
Hii ma question inakosa jibu, sababu vyenye banaongea ni vingine vingine. Wakati ukaka anauliza, population napika mikono na bote banakuwa, tuseme, banakuwa paniqué, huyu aseme hivi, huyu aseme hivi, huyu aseme hivi, huyu aseme hivi, donc banakosa jibu. Sikia question ya ukaka. Question ya kwanza, ukaka anasema hivi, kenye mimi nauliza ni hiki: wakati élection ilikuwa, si hatukumchaguaka Tshisekedi, tulichaguaka mtu mwingine, lakini tulikia kuona tu ghafla Corneille Nangaa mwenyeko coordonnateur kama wa AFC M23 anamuproclamer Tshisekedi. Sie bote tulifanyaka hapa ma marches, kwa nini bana proclamer mtu mwenyewe sie hatukumuchagua? Siku kidogo ye ule ule Corneille Nangaa anageuka, anakuya hapa, anaanza vita na M23, anaanza kututuma sie population tumuchukie Tshisekedi mwenye ye ule ule njo mwenye alimuproclamer kuwa président, akasema kama anapita avec kama combien, kama 60, kama 50 combien ile pourcent. Kisha siku kidogo ye ule ule anatokea, munaanza vita, munakaa kutuambia tena tumuchukie mutu mwenye nyie benyewe mulimuweka. Amuone pale kama muko natuchezea akili sie population. Munatoka kule Kinshasa, munasikilizana, Corneille Nangaa coordonnateur wenu anamuproclamer Tshisekedi kuwa président, kisha siku kidogo anakuya tena, anakuya kutuambia kama huyu Tshisekedi ni mtu mubaya, tumpiganishe juu iko mtu mubaya. Nyie peke njo mulimuproclamer kuwa président. Sasa kwa nini munakaa kutusensibiliser sie tuingie mukisoda kenye hatujue mulianzia wapi na Tshisekedi na munafikia wapi? Hii ni question ya kwanza ya ukaka. Sikia question ya pili. Question ya pili anasema hivi: awa basoda yenu, aba basoda yenu ya M23 tunaishi nabo hapa mumungini, usibaangalie. Hata ukimwangalia tu kusura hivi tu, mkikutanisha tu sura we naye, ale banakukamata, banakupiga fimbo sawa nyoka. Kisha nyie bale bale muko nasema kama oh, sie ba M23 njo tuko bien, sie ba M23 njo tuko bazuri, tunatenda kumtosha Tshisekedi. Eske mulionaka hata siku moya FARDC, hata kama balikuwa na bubaya yabo, FARDC ko tunapita hivi, ukimwangalia kusura, mnakutanisha sura, anakuita, anambia kuya hapa, banaanza kukupiga miti sawa nyoka. Mulionaka wapi kwenye FARDC inakamataka population nda na bapiga piga miti hivi? Saa gisi tuliona hapa kumasomo hapa Katindo de banafunzi banafanyaka bile kila mwaka après examen d'État banapasula mauniforme, lakini balipigwa fimbo sawa manyoka. Eske bile benye muko nafanya, muko sûr kama kupitia ile matendo muko nafanya, population itakuwa na confiance ya kwenda mkisoda yenu? Na question ya tatu yenye ilikuwa ya mwisho, huyu bwana alisema hivi: tunaona batu biko natoka Kinshasa banakuya kujiunga ku M23, tunaona bengine banatoka Bulaya, ba diaspora, banakuya kujiunga mu M23. Sasa tunauliza, Tshisekedi iko kule Kinshasa, wakati bale biko natoka Kinshasa balikuwa kule Kinshasa bako na Tshisekedi, banamwacha kule, banakuya kujiunga huku ku M23, kisha banaanza kutusensibiliser sie twende tupikana na Tshisekedi mwenye bo peke banamwacha kule kwenye balikuwa banakula pamoja naye, banatembea pamoja naye, banaikala pamoja naye. Sasa banatoka kule, banasema banakia kujiunga mu M23, kisha banaanza kutusensibiliser sie bainosa benye hatujue benye bako na benye baliongea, benye balipanga, munatusensibiliser twende tuingie mukisoda tuanze kupigana na gouvernement. Eske benye muko nafanya muko naviona kama ni haki kweli? Kwa nini amwezi tu kuanzia tu vita kule kule Kinshasa, mumukamate Tshisekedi kule kule, mumpige kule kule, olea kutoka tena kule, munatoka kule munakuya hapa Goma, munakuya kujiunga huku, kisha munatuambia sie benyewe tuko ba victime, tuingie mukisoda, twende sasa kule Kinshasa, twende tumutoshe Tshisekedi? Njo question ya tatu ya ukaka. E bwana, hii question inabatia mupanique, mupanique tena mupanique ya nguvu, banakosa jibu. Aere saa yenyewe ukaka alianza kuuliza tu ma question, inawezekana ilikuwa nguvu, ili ngoma alikuwa shajendea yake zamani, alikuwa shapotea munatire, hakupatikana tena juu ni ma question kweli ya nguvu. Unaona hata na wewe kama hizi ma question ni za nguvu, ni za nguvu kabisa. Hakuna mtu mwenyewe angeweza kujibia hii question. Sikia question ya maire de la ville mwe balipatia micro ajibie. Question ya kwanza anasema ndiyo tunajua kama kuko crise de confiance entre population na basoda ya M23, crise de confiance entre M20, donc basoda ya M23 Na population. Njo jibu ya kwanza. Hata na we mwenyewe unakulaka bugali tu, kama uko mtu mwenye uko na akili, unaona kama hakukuwa jibu. Question ya pili alipana réponse ya kusema kama Tshisekedi njo anaacha hii vita ikuwe, sababu alikatalaka kusikilizana na sie depuis zamani. Tulikuwa tuko na muomba asikilizane na sie depuis zamani, hapende, lakini leo tuko naye Doha. Eske Tshisekedi anaendaka Doha kusikilizana na M23? Unaona kama balikosa jibu. Na ya tatu, yeye Ali Musagala anasema hivi: nani mwenye hayafanyaka zambi? Ndiyo sie tunaitika tuko na makosa. Nani mwenye hayafanyaka zambi? Na kama munakumbuka, Corneille Nangaa alishaka balomba huruma, alishaka lomba population ya Kongo huruma. Juu ya nini? Juu alimtangazaka Tshisekedi kuwa président. Alishaka lomba huruma. Na Kabila alishaka lomba huruma. Nani mwenye hayafanyaka makosa hapa atie mkono yulu? Si munakumbuka kama Yesu pia balimuleteaka mwanamke mwenye alizini, Yesu akabauliza kama nani mwenye hayafanyaka zambi au wa kwanza kumpigia lijiwe? Kulibakiaka mutu, population kimya. Njo jibu ile. Selon we ndugu yangu mwenye uko nanifata, unaona kweli hizi questions zilipata jibu? Si unaona kama bitu bilikuwa faux et d'ailleurs na mitingi ilipita inaisha pale pale, mitingi ilipita inaisha pale pale, bakasambala, njo mwisho wa communication. Njo maana tunasema kama ba M23 bako na problème ya communication. Bangetosha ile esprit yabo ya intimidation, kila siku kuintimider population saa yote, oh, hatutatoka, hatuta. Si kila mtu anayua kama hatutatoka. Eske sie population njo tuko na bafukuza hamutatoka? Haiko sie, haiko sie njo tuko na bafukuza. Mbo kwa nini kupaniquer kila saa, oh, hatutatoka, hatutatoka, wakati si population hatuna nguvu ya kubambia mutoke wala mubakie? Unaona? Juu ukiangalia bitu viko nasemeka, unaona kabisa kweli comme si benzetu banakosa nini nye batambia population, njo banakuwa naona tu omwe bapite ku média, sababu banayua kama donc peuple congolais donc ni ba population mwavi wenye banasikia kila upuuzi banasikia. Mais quand même batu biko na changer. Angalia vyenyewe nani porte-parole Kanyuka, Lawrence Kanyuka alisema, oh, gouvernement inaiba ngombe, ilishaiba ngombe ya batu kama 150 vaches. Ndugu yangu, Tshisekedi na gouvernement yake, ba ministre banatoka kule Kinshasa, banaingia mupori ya Masisi, banaenda kuiba ile ngombe, banaenda kuiba 150 vaches. Tshisekedi, président wa nchi kubwa sawa Kongo, na ba ministre banatoka Kinshasa, banakuya kutembea mupori kuya kuiba ngombe. Uko naona kweli mumasikio ya we mwanadamu bile binasikilika? Si unaona kama vraiment ni grave, ni unasikia catastrophe ya communication njo hii yenyewe M23 bako nayo. Tshisekedi anatoka Kinshasa anakuya kuiba ngombe, ye na baministre yake banakuya kuiba ngombe. Donc ni vitu vyenyewe kweli kubielewa ni nguvu basi, kuelewa ni nguvu kabisa. Bref, maquestions ya ukaka ilikosa jibu, maquestions ya ukaka ilikosa jibu. Byenye bilikuwa tu ni kusema sema, oh, Corneille Nangaa alilombaka huruma na Président Kabila Joseph alilombaka huruma. Njo bila alisema, oh, na sie ba M23 shi tumebasamee bazalendo na tumesamee FARDC bale ba mwizi. Tumesamee ba FARDC bale ba mwizi na tumesamee bazalendo bale ba mwizi. Sasa njo mwisho wa jibu. Mbo kwa nini kuambia batu muulize maquestions yote nye munataka hapa, hatutabafanya kitu wakati hamuna jibu ya kupatia population? Mi najua hapa banani bafanatiques ya nini, bafanakwiti ya M23 wanataka kunitukana juu njo byabo. Njo byabo. Donc hapa ilishakuwa shida. Ukisema hapa banduku hapa mnakosea, unasikia wao wanakwambia usiseme vile. Oh, sasa donc ni huruma sana, ni huruma. Donc ni huruma kweli.
Bandugu, muone hasa tuko abambia kama Munyarwanda haiko mtu wa kuikala naye, kusikia yenyu iko kuwa nguvu sana. Unaona population nyumba mzima hii baliua batu kenda, mwende mnaona batu kenda, mutu huyu, eh? Mutu huyu, batu aba benye banakufa, wangalie batu aba, mutu huyu mwenye natia yako muti, mutu huyu, mutu huyu ulishaona Unaona mutu huyu, mutu huyu Munyarwanda ase ni mutu wa inchi, ase anakuya bakomboa mutu huyu, mutu huyu, huyu mutu huyu ase Munyarwanda anakuya bakomboa na moto ingali Mutu huyu hapa, mutu huyu anaishia mchungu, mutu huyu muko aona ase Munyarwanda anakuya bakomboa, atakomboa banani huyu mshenzi? Tunabambia kusikia hamusiki yake. Mutu huyu, eh? Mutu huyu anaisha hivi, mutu huyu anaisha hivi, mugulu ya mutu hii, mutu huyu batu kenda, batu kenda, mnaona wanaishia bote hapa, batu hapa wanaisha, nyumba kabisa iliteketea yote. Munyarwanda sasa anakuya gomboa watu, atagomboa banani? Acha nipatie bazee ya mwingine, bazee ya mwingine hapa wenyewe wanakuya zika huu mutu, mnaona banakuya zika hii nyumba yote, familia mzima wanaacha wanaifunga kaburi yenyewe biko chimba hii. Naiona hapa, mtuambie sasa kama Jean-Jacques ni gouverneur wala alikimbilia Uvira kwenda ikala population yendi na angamia. Gouverneur anatosha shauri, anatosha. Gouverneur ni numero 1 wa province, anapaswa sema kama anashindwa anasema, kama iko na nguvu aseme wa mtu abatu banaisha mwingine moya mnakufa polisi ya 20 kukisu na moto, bitawezekana? Nani shefu hapa? Shefu huyu anaongea naye juu ya hii massacre.
Ndiyo population yangu yote naisha yote, nombre ya à peu près ya 20 personnes. Ndio hapa tuko tunazika, ndio hapa kwa wanaonekana hapa, nyumba walilunguza, walipiga mo bombe kalunguza na watoto, njoo hapa mko mnaona, muwaangalie watoto wetu, njoo hapa banakufia munyumba, bibi na watoto kenda na bwana, bengine bako mukilima pale bana bazikazika bako wanatosha mabichwa yulu. Njoo hapa tunasumbuka sana, mutusaidie, mwangalie vya kutufanyizia huku kwetu, mutusaidie kabisa. Basoda yetu balijiforce wapi, hakuna vya kubasaidia. Mujisaidie, mujikaze kabisa, mbatumie vya kubatusaidia huku, tunateseka, tunateseka kabisa, tunateseka.
Mutuambie numero 1 wa province iko afanya nini Uvira? Kazi yake ni nini? Kama anasede asede province, kama asede atuambie. Hakuna kazi yenye biko nayo Uvira, hakuna, hakuna. Ile dialogue yabo yenye haitaishaka, watu bana biko alungulia munyumba sawa kuku. Ulishaona mtu alungule aishe hivi kuku butumbutumbu buko atokea nje, njo kazi gani?
Unaona maeneo yenye bazalendo bako napigana na M23. Fatana na information yenye natoka kule, kama bazalendo bakikuwa sasa banaziliwa banarudia nyuma kwenye M23 itaingia ale banaanza kuravager, kuua population, kusema kama jua nini mulikuwa naweka bazalendo, jua nini mko na collaborer na bazalendo, situation njo ile. Lakini sasa ukiangalia bienye Lawrence Kanyuka iko nasema, donc unaelewa kama kila mtu kunaongea byake ku batu ya M23, kila mtu abana donc kitu kimoya kenye batasema bote banasimamia ku kitu kimoya njo iki. Willy Ngoma iko natangaza vyake, Lawrence Kanyuka anatangaza vingine, mwingine banamuita Ali Musagala anasema vyengine, shefu mwingine pale banamuita Bonipa naye anasema vyengine. Donc kila mutu wakati konaenda mutere kukutana na batu anaongea byake byake, comme si byenye bako amo hababijue. Kama unaangalia benye Lawrence Kanyuka alisema na maeneo yenye alitaya population yenye ko mwa ile maeneo yenye balisema kama nani sijue kama bazalendo kama FARDC njo ilienda kuua batu, population njo aba population yo peke banajua mwenyewe iko na uwa batu bonjo biko pale, bo banasema benye bali baua ni batu fulani, na waza bako na bataya pale kama ni basoda ya M23 njo benye biko na uwa batu, lakini bo banataya FARDC population yenye ko sur place kutere banasema ba M23 njo biko na baua. Nawaza tunaona kwa ile video gisi bamelunguza batu ndani ya nyumba, batu kama kenda bamekufia ndani ya nyumba, bote bamelungula, baba, batoto yake, bibi yake, bote bameteketea.
Na banataya M23 njo yenye imebalunguza, sababu bako pale bako naona. Unaona njo kwenyewe confusion iko, confusion vraiment, confusion totale. Na awa batu ya sijue kama njo droit de l'homme, hivi bitu yote bako na biona, habaseme kitu, bako kimya, bako kimya tu. À part batu wa société civile, donc société civile ya mavillage, unaona kama haikuwake na nguvu, bonjo biko nalialia kupiga telefone huku na huku kuinformer banduku huku tunateseka, mutu assiste, hakuna msaada. Na hii droit de l'homme, droit de l'homme tunaona kuma MONUSCO wapi wapi bako kimya, kama soi-disant Human Rights Watch. Ingekuwa kama ni opposant mwanjo anafungiwa, njo na baona banakuya, manake bote maveste kila siku, oh droit de l'homme, oh. Donc vraiment ni huruma, comme si nabo biko ba complice, sababu problème ya kweli hautaona banasimama banasema hayo problème ya kweli. Bo biko tu pale ni kubana mafoto, oh rapport Mapping. Mais rapport Mapping, kwa nini kuchungaka rapport Mapping ole ya kuanza kwa kusema problème wakati ikingali mwanzo, shida hayatokea? Bo ni kubana mafoto, oh rapport Mapping. Sasa rapport Mapping inasaidia nini depuis wakati yote batu biko naendelea kufa tu, shida zinazidi? Oh, rapport Mapping, tuko nachunga rapport Mapping. Huku bo hapa biko nasema, oh, hatutatoka, hatutatoka, sie tulisikilizana na Tshisekedi, tutarudia 5 km nyuma, nao wataenda 5 km nyuma, tucréer zone tampon. Ile zone tampon njo inasaidia ni njo inaleta amani, wala wakati population banahitaji amani, mauaji iko mingi, bifo biko mingi, batu bakongole banakufa sawa banyama na habana mutu wa kubasemea hata umoya. Kwa hiyo wakati batu biko massacrés, droit de l'homme, Human Rights Watch hatuione, hatuione ile ma droit de l'homme internationale hatuione, iko tu ni population tu hapa njo biko na simama simama bo peke njo wanajifanya sasa batu wa droit de l'homme, kupiga piga masimu, kulilia lilia yenye soi-disant communauté internationale haifai kitu. MONUSCO iko banasema biko kama mu mission, sijui kama ni observation tu wala, lakini ukisikia gisi banaona wanasema, oh, tuko pale juu ya kuprotéger population na vita, mais banakuwa biko naua batu, MONUSCO iko pale pale, bo ni kubana mafoto tunakupita, njo mwisho. Kisha sasa hatuone kazi yabo, make ni magumu magumu, shida tupu fasi yote. Nord Kivu na Sud Kivu vraiment ni shida.
Kumekuwa na maandamano ya wanaharakati